Sababu chache tu ambazo kama watazizingatia na kuamua kubadilisha staili ya maisha yao, basi watafanikiwa. Kwa nini vijana wa Tanzania au wa Kenya wafanikiwe? Vijana wengi wa Kitanzania wana vipaji. Yaani nikizungumzia vipaji, nimetangaza juzi tu kwamba nahitaji vijana Chief Loot Music wana wenye vipaji. Nimepata vipaji vingi mpaka nikaanza kujiuliza siwezi kusapoti vipaji vyote hivi. Yaani watu wenye vipaji pure talent ni wengi, lakini kwa nini hawafanikiwi? Vijana wa Kitanzania wana vipaji lakini hawana nidhamu. Yaani hiyo iko 100%. Nidhamu ni kitu cha kwanza kuliko kitu chochote kwenye maisha ya binadamu yoyote. Yaani kama una kipaji na hauna nidhamu, basi kutoboa kwako kutakuwa kwa nadra sana. Yaani huwezi kutoboa. Unaweza ukapata jina, ukapata umaarufu wa muda mfupi, lakini baadaye ukapotea kwa sababu ya nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu kuliko kitu chochote kwa mtu mwenye kipaji. Kwa hiyo naweza nikasema namba moja, wana vipaji lakini hawana nidhamu ya muda. Yaani nidhamu ya muda, kuahirisha mambo muhimu. Yaani unaitwa kwenye kikao saa 2, unaenda saa 4. Unapigiwa na mtu ambaye anataka akutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anakwambia nipigie baada ya muda fulani, au mpigie, unampigia muda wako. Unaitwa kwenye kikao au kwenye sehemu ambapo mnaenda kuzungumza vitu vya biashara, wewe unachelewa kufika, unachelewa kuamka. Hawa wapo watu wengi sana ambao wanaishi maisha ya design hii. Unaweza yani kitu cha muhimu unaahirisha, unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho. Utaendelea kubaki hivyo hivyo. Wenzio tunaendelea kuishi maisha yetu, wewe unaendelea kusema sisi ni wachawi, wakati wewe ni mvivu, unaahirisha mambo muhimu. Haya, wanakosa nidhamu ya fedha, kukosa akiba ya uwekezaji. Nidhamu ya fedha, unatumia zaidi ya kile unachokipata. Yaani vijana wa sasa hivi utasikia natumia, nitapata kesho, kesho ipo. Utaendelea kuishi maisha haya ya kichokolaa na sisi tutaendelea kukuangalia. Namba tatu, wanakosa maamuzi, nidhamu ya maamuzi, kuiga kila biashara na utafiti mpya. Yaani kijana akiona mwenzie kafanikiwa kwenye biashara fulani, anaacha biashara anayofanya yeye, anaenda kwenye biashara ambayo mwenzie anafanya. Yaani hatuna nidhamu ya vile vitu tunavyofanya, kusubiri matokeo. Tuna haraka, yaani tunataka tufanikiwe ndani ya miezi 3, unataka kuwa mkubwa kuliko watu walioanza miaka 10, 20 iliyopita. Bro, haiwezekani. Yaani wewe uanze miezi 3 wazidi watu walioanza miaka 10 nyuma yako. Haiwezekani. Haiwezekani. Kukosa nidhamu ya hisia, kushindwa kudhibiti tamaa. Vijana wengi tuna tamaa, tunataka maisha ya haraka haraka. Tunataka kila kitu kifanyike kwa wakati tunaotaka sisi. Yaani tunakosa nidhamu ya hisia. Tuna hisia za mapenzi kupitiliza kuliko hata hisia za maisha yetu. Yaani tuna hisia za kupitiliza. Tunakosa nidhamu ya kujifunza, kukubali kurekebishwa. Yaani kijana wa Tanzania akikosea, ukimrekebisha anaona kama unamuonea, kama unamkosea, kama hukustahili kumwambia kama anakosea. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza akakubaliana na wewe ukaendelea eti a. Kukosa nidhamu ya kazi, kuto kufanya majukumu mpaka asimamiwe. Yaani kijana wa Tanzania ukimwagiza kazi hawezi akaifanya kazi vizuri mpaka umsimamie. Kukosa nidhamu ya tabia, uzembe kila mahali. Sasa kama utakuwa una tabia hizi na wewe ni kijana wa Tanzania, wa Kenya, hebu badilika, kwa sababu huwezi ukafanikiwa. Maisha kama haya tunayoishi sisi utaendelea kuyaona kwenye movie. Si umeona? Mimi niko hapa lakini gari yangu nyingine convertible hiyo nyuma hapo nyekundu, umeona? Alafu mbele kule niko hapa mtoto mdogo. Wewe unaendelea kuniombea mabaya, lakini mwenzio ninajua njia za nini nifanye ili nifanikiwe na nini nifanye ili watu wanaonisikiliza na wao wafanikiwe. Kwa hiyo kama kuna point utakuwa umeipata hapa hata moja au yoyote, ondoka nayo, itakusaidia kwenye maisha yako. Na kama kuna tabia nyingine yoyote ambayo unajua kijana wa Tanzania anaifanya inamfanya asifanikiwe, Weka kwenye comment hapo, weka kwenye comment, alafu share hii video kwa kijana yoyote ambaye unaona hii video ni mahususi kwa ajili yake. Asanteni, niwatakie siku njema. Nimetoka kazini hapa, natafuta sehemu ya kwenda kurefresh kula nyama. Hapa nimepiga suti kutoka kwa JM Outfit na ni dola 5,000 tu hii suti, sio hela nyingi. Alafu niko na gold, eh? Niko na cowboy cap, hii dola 3,500 tu, sio hela nyingi. Alafu niko kwenye gari la zaidi ya dola 500,000. Si umeona mwenyewe? Yaani hii ukiangalia vibaya utaiona tu vizuri, yaani unaiona tu clear. Si umeona? Haya, siku njema. Hello.